Asante sana. Mimi naitwa Maduhu William Cosmas, ni afisa programu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, lakini pia ni wakili. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha LHRC Wakili TV, na leo tutachukua zaidi muda kuzungumza au kuelimishana au kupashana habari kwa Watanzania wenzetu juu ya sakata la waliokuwa wabunge 19 wa Chadema wakiongozwa na Mheshimiwa Halima Mdee. Nimesema waliokuwa kwa sababu juzi tumeona kwamba baraza kuu la chama chao limetupilia mbali rufaa zao walizokuwa wamezikata baada ya kamati kuu ya chama chao kuwafukuza wanachama mwaka juzi, kwa maana ya mwaka 2020. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania ibara ya 67 inazungumzia sifa za kuwa mbunge, na mojawapo inazungumza kwamba lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa na wengine mengi pale, lakini la msingi ni hili kwamba katika nchi yetu kwa mujibu wa katiba yetu huwezi kuwa mbunge ukitoa wale 10 ambao anateuliwa Mheshimiwa Rais, wabunge wengine wote waliobaki ukimtana mwanasheria mkuu wa serikali, unajua kuna aina za wabunge mle ndani 4. Kuna wabunge wa viti maalum, kuna wabunge wa kuchaguliwa, kuna wabunge ambao ateuliwa Mheshimiwa Rais wale 10, na mwanasheria mkuu wa serikali ambao automatically kwa cheo chake anakuwa mbunge kwa mujibu wa katiba. Sasa ukitoa wale wabunge 10 wa rais na huyu mwanasheria mkuu wa serikali, hawa aina mbili, viti maalum na wa kuchaguliwa na wananchi, hawawezi kuwa wabunge mpaka wawe wanachama wa chama fulani cha siasa. Sasa Mdee na wenzie walifukuzwa wanachama mwaka juzi na kamati kuu ya chama chao, lakini baadaye aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai akaonekana kuwakilia kifua kwamba Chadema haikufuata taratibu, na yeye aliita kwamba ile barua ambayo Mheshimiwa Mnyika katibu mkuu wa Chadema alimwandikia aliita kipeperushi na asingeweza kufanyia kazi kipeperushi, na akawasihi kwamba Chadema wafuate utaratibu wa kisheria na yeye atachukua hatua. Lakini baadaye tena Mheshimiwa Ndugai tena akanukuliwa akisema kwamba sheria haimlazimishi ni lini na ni saa ngapi awafukuza kina Mdee bungeni. Kwa hiyo tumeona juzi tarehe 11 Baraza Kuu la Chadema ambalo ni chombo kikuu kabisa cha maamuzi cha chama hicho, kwa sababu Chadema kwa mujibu wa katiba yao baada ya kamati kuu, baraza kuu, baraza kuu, mkutano mkuu. Lakini mkutano mkuu ni chombo cha maamuzi cha mwisho, lakini kwa maamuzi ambayo yanahusu uchaguzi na kuazimia kumfukuza au kutokuwa na imani na viongozi wakuu wa chama kitaifa. Lakini kuhusu wabunge na wawakilishi wa ngazi za kwenye vyombo vya dola kama wabunge, chombo cha mwisho cha rufaa ni baraza kuu. Sasa juzi baraza kuu la chama chao likatupilia mbali rufaa zao na kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu kwamba kamati kuu ilifanya uamuzi sahihi kuwafukuza wanachama, na kwa hiyo rufaa zao hazikuwa na mashiko, na baraza kuu likatupilia mbali hizo rufaa. Sasa maana yake ni nini sasa? Ni kwamba kwa mujibu wa ibara ya 67 ya katiba yetu, Mdee na wenzake 19 sio wabunge tena, kwa sababu wamepoteza sifa ya kuwa wabunge kwa kigezo cha wanachama wa chama cha siasa, kwa sababu aliyewadhamini ambaye ni Chadema amewafukuza, na chombo cha juu cha rufaa kwa maana ya baraza kuu wamekubaliana kamati kuu kwamba kamati kuu ilikuwa sahihi. Kwa automatically Mdee na wenzie kwa sasa as we speak sio wabunge kwa mujibu wa ibara ya 67 ya katiba yetu. Sasa baada ya baraza kuu kutupilia mbali rufaa, nini kinafuata? Kwa mujibu wa sheria, katibu mkuu wa Chadema atalazimika kumwandikia spika Dr. Tulia Ackson barua ya kumtaarifu kwamba baraza kuu la chama chao limetupilia mbali rufaa walizokuwa wamezikata, na kwa hiyo mheshimiwa spika achukue hatua ya kuwaondoa bungeni Mdee na wenzie kwa sababu wamekosa sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa ibara ya 67 ya katiba ya Tanzania mwaka 77. Na kwa habari zilizopo ni kwamba leo tarehe 13 saa 6 mchana barua ya katibu mkuu wa Chadema imefika ofisi ya spika, na katibu wake Mwitasi amepokea barua kwa dispatch. Kwa sasa tusubiri maamuzi ya mheshimiwa spika kama atakubaliana na Chadema kuwaondoa bungeni au naye atakuwa na maamuzi mengine tofauti. Lakini kwa mujibu wa katiba tutarajie kwamba spika ataheshimu maamuzi ya Chadema kwa sababu Chadema ni chama cha siasa ambacho kimesajiliwa na wana katiba ambayo pia msajili wa vyama vya siasa anayo, na wakati maamuzi yanafanyika msajili alikuwepo, alishuhudia mchakato mzima wa hizo rufaa kuzipitia. Lakini pia mojawapo ya nguzo kuu ya kisheria ni mtu kupewa nafasi ya kusikilizwa. Kwa habari ni kwamba Mdee na wenzao waliandikiwa wito na wakaitwa kwenye baraza kuu na walitii wakajitokeza na wakapewa nafasi ya kuzungumza mmoja mmoja kwa nini baraza kuu lisiwachukulie hatua. Walisikilizwa wakazungumza mmoja mmoja kwa tetezi wake, na baadaye ikaonekana kwamba hoja zao hazina mashiko na wakaweza kuchukuliwa hatua na wanachama wao kutenguliwa. Sasa kuna mambo makubwa ya msingi hapa ya kuzingatia. Moja ni kwamba maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema ndio maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo means kwamba hakuna chombo kingine zaidi ya hapo ambacho wakina Mdee wanaweza kupeleka rufaa yao ili kitengue maamuzi ya Baraza Kuu. Baraza Kuu ndio lilikuwa na uwezo wa kutengua maamuzi ya kamati kuu. Bahati mbaya kama Baraza Kuu limekubaliana na kamati kuu. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Chadema, Baraza Kuu ndio chombo cha mwisho kabisa cha rufaa. Kwa hiyo wakina Mdee hawana nafuu nyingine yote kwa maana ya ndani ya chama chao. Lakini bado wana nafuu zingine za kisheria zimebakia. Kwa mfano wanaweza kufungua maombi ya marejeo Mahakama Kuu, wanaita judicial review, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu za nchi judicial review au marejeo unayaomba pale ambapo rufaa sio nafuu inayostahili kisheria, kwa maana kwamba unaomba marejeo pale ambapo rufaa imefungwa mikono. Sasa kwa mujibu wa katiba ya Chadema, Baraza Kuu ndo chombo cha maamuzi ya mwisho, na kwa hiyo rufaa imefungwa mikono whether ndani ya chama au mahakamani. Kwa wana nafuu moja ya kisheria ya kuomba marejeo au wanaita kitaalamu judicial review, Mahakama Kuu itengue maamuzi ya Baraza Kuu na iwa declare, iwatangaze kama bado wao ni wabunge halali. Lakini tujue kwamba huu mchakato au hii njia ya marejeo au judicial review ni ngumu kidogo, kwa sababu sio automatic. Lazima kwanza uombe ruhusa ya mahakama, wanaita leave. Then mahakama ipitie, angalie kama hiyo unayoomba hiyo marejeo yana msingi au hayana msingi, yana mashiko au la. Mahakama ikiona kwamba leave ina mashiko, itatoa ruhusa sasa ya hayo marejeo yaweze kusikilizwa na jaji mmoja. Lakini kingine kwamba ambacho wananchi hawajui ni kwamba watu wengi wanahoji kwa nini Mdee na wenzie hawakufungua kesi mahakamani ya zuio, kuweka zuio la Baraza Kuu la Chadema kutoa jadili hadi hapo kesi ya msingi itakapokwisha. Hayo niwaambie tu kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chadema, mwanachama wa chama hicho cha Chadema kwenda mahakamani kwa masuala ya kichama anakuwa amejifukuzisha wanachama automatically. Kwa hiyo dada zetu wale walikuwa smart, walisoma katiba yao vizuri, walijua kwamba tukiamua kwenda mahakamani kuomba zuio la Baraza Kuu lisijadili rufaa zetu mpaka kesi ya msingi itakapoisha, automatically watakuwa wamejifuta wanachama. Kwa hiyo ndo maana tunashangaa kwa nini hakwenda mahakamani kabla? Mbona amesubiri mpaka maamuzi yameisha? Ni kwamba katiba yao hairuhusu mambo ya ndani ya chama kuyapeleka mahakamani. Mtakumbuka hata Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe mwaka 2014 alikuwa na kesi na chama chake, mgogoro mkubwa, na kamati kuu ilipokuwa inakutana kumjadili kumfuta wanachama, akimbilia mahakamani kwenda kuweka zuio la kamati kuu kutomjadili, swala ambalo mahakama ilikubali na kuipiga stop kamati kuu ya Chadema kwa kipindi hicho isimdiscuss Zitto Kabwe hadi kesi ya msingi itakapokwisha. Lakini baadaye akaonekana kushindwa kwa sababu alimshtaki party ambayo sio sahihi. Yaani baada ya kushtaki bodi ya wadhamini ya Chadema, yeye akaishtaki Chadema yenyewe ambayo kisheria haina mamlaka ya kushtakiwa. Baada hapo, baada ya kesi kutupiliwa mbali, sasa ikaja issue ya kwamba kwa kwenda mahakamani kushtaki chama kinyume cha katiba, alikuwa amejiondoa kwenye chama automatically, na yeye mwenyewe akakubali yaishe, akaenda bungeni akaaga na kuondoka. Kwa hiyo dada zetu wale walijua kwamba katiba yao hairuhusu mambo ya chama kuyapeleka mahakamani, lakini sasa kwa sababu tayari yashamalizwa na maamuzi ushatoka kwa mwisho, hasa wana nafasi ya kwenda mahakamani sasa. Kwa hiyo njia ya judicial review au marejeo, kutaka mahakama kuu itengue uamuzi wa baraza kuu na watangaza kwamba wao bado ni wabunge halali. Lakini sasa ni kwamba swala la msingi hapa ni kwamba kwa mfano spika akiamua kuwafuta au kuwaondoa ndani ya bunge, kwa maana kwamba akaamua kuheshimu katiba ya Chadema, watu wanauliza itakuwaje, Chadema watapeleka wabunge wengine au hatapeleka? Of course ni kwamba kwa mujibu wa sheria Chadema wana mamlaka ya kupeleka wabunge wengine 19, kwa sababu bado ni kwamba uamuzi wa kupeleka kutopeleka uko juu yao.
Wapeleke au la. Lakini kwa mujibu wa sheria wana nafasi ya kupeleka wabunge wengine. Sasa kumbuka uteuzi wa bunge wa viti maalum ni kati ya chama na tume ya uchaguzi. Kwa wanaweza kuwasiliana na tume ya uchaguzi wakajaza fomu namba 25 ambayo katibu mkuu anajaza, wakapeleka majina na tume ikaandika kwenye government gazette ikatangaza na ikaiarifu bunge kama tunaleta wenu wabunge hawa viti maalum Chadema, na spika akawaapisha. Kwa hiyo Chadema ina nafasi kama wataondolewa bungeni na spika ya kupeleka wabunge wengine kama inataka, lakini pia Chadema ina maamuzi ya kupeleka au kutopeleka. Isipopeleka wala hakuna shida, sababu ni uamuzi wao wao kupeleka au la. Lakini kwenye hili sakata kuna fundisho ambalo tunaliona kwamba bunge kama taasisi, ukisoma katiba vizuri na sheria za nchi yetu, hamna mahala popote bunge linahusika na uteuzi au mchakato wa upatikanaji wa bunge wa viti maalum. Bunge linaarifiwa tu. Sasa nadhani kuna haja huko mbele sasa kwa hili la kina Mdee, spika wa bunge anapopokea majina ya wabunge wa viti maalum, kabla ya kuapisha awasiliane kwanza na chama husika. Jamani, wewe katibu mkuu wa chama fulani, hawa wabunge ambao nimeitana na tume ni kweli mmeshiriki kwa teua? Sababu tunaona mgogoro wa kina Mdee ni kwamba kuna mgogoro mkubwa ni kwamba Chadema inakataa, haikushiriki kwa namna yote ile katika uteuzi wa hawa wabunge, na spika anasema mimi kazi yangu ni kuapisha, mimi niletewa tu niapishe, unataka mimi nifanyaje? Tume inasema sisi tumeletewa majina na saini ya katibu mkuu wa Chadema inaonekana pale. Kwa hiyo kuna haja baadaye bunge nadhani limejifunza kitu kwamba likipokea majina ya wabunge wa viti maalum kutoka chama X au Y, lazima kabla ya spika hajachukua hatua za kuapisha wabunge husika awasiliane na chama, hasa katibu mkuu wa chama husika, kutaka kujua kama ni kweli chama kimeshiriki effectively katika upatikanaji wa hao wabunge, kwa sababu kama spika au kama ofisi ya bunge ingechukua hatua kipindi hicho za kutaka kujiridhisha kwamba je, Mdee na wenzake kweli nyewe mmeshiriki? Maana yake wale wangesema hatujashiriki, huenda swali lingeishia lilikuwa lishaisha mapema. Kwa hiyo tunajifunza kwamba inawezekana kwamba sisi, unajua mimi sitaki sana kuingia ndani kwa sababu Chadema wao wanajua ukweli. Yaani Chadema na wale wabunge 19 wanafahamu nani mkweli. Kwa sababu kila mmoja anazungumza la kwake. Chadema anazungumza kwamba haikushiriki, lakini pia dada zetu wale nao huenda na wao wana siri yao mwenyewe ambao wameamua kutokuizungumza, ambako mimi sitaki kuingia huko. Lakini kwa ujumla ni kwamba ofisi ya bunge kama taasisi inafunzwa kwenye hili jambo kwamba kabla ya kuapisha bunge ya viti maalum lazima ichukue jukumu binafsi kujiridhisha kama chama husika kimepeleka wabunge ama kijapeleka. Lakini jingine la msingi ni kwamba watu wanauliza kwamba sasa ikitokea kwa mfano wamefukuzwa na walikuwa wanachukua posho, walikuwa wanachukua fedha, mishahara, je, itakuwaje? Wataendelea kuchukua ula? Ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya utawala wa bunge ambayo ilifanywa marekebisho mwaka 2021, mbunge akishaondoka bungeni, kwa sababu wabunge wako aina mbili, mbunge anaweza akapoteza ubunge kwa njia zifuatazo: aidha kufariki, kujiuzuru, kumaliza muda wake au kufukuzwa chama cha siasa. Sasa hawa wamefukuzwa chama cha siasa na mbunge wanasema mafao yao wanayo yale ya mwisho wa miaka mitano, ile milioni 280 na. Sasa tunauliza kwamba je, hawa wakifukuzwa watadeserve au watakuwa na stahili ya kupata hiyo fedha? Kiukweli ni kwamba wana haki, kama spika ataondoa watapata mafao yao ambayo wametumikia kwa kipindi cha hii miaka miwili sasa, kama sikosei, miwili na nusu, sababu waliingia 2020 mwezi wa 11, wamemaliza 2021 yote. Hii ni 22 mwezi wa 5. Kwa watapata mafao yao kwa kipindi ambacho wametumikia bunge. Kwa bunge itafanya calculation, itapigia hesabu kwa muda waliokaa, itawapa stahiki zao. Lakini pia wanaweza kuwa na madeni, kwa hiyo watakatwa hicho kilichobaki kwenye madeni yao labda walikopa. Lakini kwa mujibu wa sheria, hata kama wataondolewa bungeni, wanastahili mafao yao au stahiki zao kwa mujibu wa sheria ya utawala wa bunge, kwa sababu bado kwa muda huo walikuwa ni wabunge, kwa wanastahili kupata stahiki zao za kibunge. Kwa hiyo kwa ujumla huo ndio utaratibu wa kisheria juu ya sakata hili la hawa wabunge wa 19 waliokuwa wabunge 19 wanachama wa Chadema ambao saizi chama chao baraza kuu la chama chao limetupilia mbali rufaa zao na kuulizia maamuzi ya kamati kuu ya mwaka 2020 kwamba wafutwe wanachama kama ambavyo kamati kuu ilipendekeza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.